Mpango kazi uliopo katika bunge la Ulaya na ikiwa ni moja ya maazimio ya kile wanachokihitaji na kutaka kukipitisha kwa 100% ili mradi kiendelee kufanya kazi ni kuhusiana na swala zima la ushoga. Of course nafikiri pia bunge la Tanzania pamoja pia na serikali ya Tanzania iliweza kujibu pia kile walichoweza kudai na kuzungumzia kesi ya Tundu Antipas Mughwai Lissu, lakini kumbe ilikuwa ni moja ya ajenda ili mradi watumbukizie ajenda ya swala zima la kuleta fomu za kusaini kuhusiana na swala zima la mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo ni mkakati ambao pia Tanzania wameweza kushtuka, na hata pia bunge la Dr. Samia Suluhu Hassan lakini pia na Amiri Jeshi Mkuu ni kama limeweza kuelewa mchezo unaotengenezwa kwamba waliweza kudiscuss kuhusiana na swala zima la Tundu Lissu na kesi yake jinsi inavyoenda, na waliweza kutoa tamko na kuomba kwamba aachiliwe na aendelee kuwa free, na kama ni kuhusiana na kuweka mambo sawa na kurudi mezani ili mradi uchaguzi uwe wa amani na kila mmoja aweze kushiriki katika swala zima la uchaguzi. Lakini ilikuwa ni ajenda tu na mpango kazi uliotumika kama siri ya kuficha kile wanachotaka kukilenga ndani ya nchi ya Tanzania, na sio Tanzania peke yake bali East Africa kwa ujumla. Yani kama ni mpango ambao sasa hivi wanataka walete pia zile fomu ambazo ni za maridhiano kuweza kuthibitisha lakini pia kurasmisha mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo ni mchongo na ni swala ambalo pia limeweza kuwashtua sana baadhi ya Watanzania na hata pia bunge la Tanzania pamoja pia na viongozi kuweza kushtuka na kusanuka kwamba ni swala ambalo pia wao wenyewe hawatoweza kulikubali na ni issue ambayo kwa Tanzania haiwezi kukubalika. Yani swala zima la kurasmisha mapenzi ya jinsia moja ni issue ambayo nafikiri kwa tamaduni na uhalisia kabisa wa Tanzania tokea iliweza kupata uhuru mpaka hapa sasa hivi tunaweza kuzungumza kwamba ni issue ambayo haiwezekani, na hata Watanzania pia na wao kwa hili swala endapo ikatokea kwamba yani ndo imetokea kwamba yani kumeweza kurasimishwa swala hili, sidhani kama kuna Mtanzania ataweza kukubali kirahisi, maanake hapo kutakuwa na maandamano makubwa kabisa ya kuleta mchafuko ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo ni issue ambayo nafikiri watu wengi waliweza kuamini kwamba pengine bunge la Ulaya limeweza kuingilia issue ya Tundu Lissu, lakini hawakuishia hapo, bali waliendelea kuzungumzia mipango mingine. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kusikiliza bunge la Ulaya yote baada ya kuzungumza masuala ya Tundu Lissu, lakini pia kulikuwa na issue nyingine ya kuhusu upande mzima wa transformation gender ambayo ni ya kuweza kurasimisha pia swala zima la mapenzi ya jinsia moja katika nchi tofauti tofauti ambazo huenda hazijakuwa na ile fomu ya maridhiano ama kurasimishwa kwa fomu ya mapenzi ya jinsia moja katika nchi husika. So nafikiri nikupe airtime kwa ewe msikilizaji na mdau. Cha msingi tukutane kwenye comment ni Hatboy Media, the quality for today.